Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea katika darasa zetu za kutoa aqwal na hikma za vigogo vya maulamaa, vigogo vya wachamungu waliofahamu mambo mengi kwa undani wake. Huyu mmoja Umar ibn Abdul Aziz, khalifa katika makhalifa Rashidin, makhalifa walioongoka. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, katika kauli zake moja anasema hivi, anasema la takun mimman yatba'u alhaqa idha wafaqa hawahu wa yukhalifuhu idha khalafa hawahu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah anasema la takun mimman yatba'u alhaqa idha wafaqa hawahu wa yukhalifuhu idha khalafa hawahu. Bimaana haya maneno anasema la takun mimman, usiwe miongoni mwa wale. Ina maana miongoni mwa wale kuna idadi kubwa ya watu ambao wenye kufanya haya yanayotajwa hapa, usiwe miongoni mwao. La takun mimman, usiwe miongoni mwa nani? Mimman yatba'u alhaqa idha wafaqa hawahu. La takun mimman yatba'u alhaqa idha wafaqa hawahu. Hawah, alhawa, hawa bimaana yale ambayo nafsi yako inayapenda, mambo ambayo nafsi inapenda. Na nafsi siku zote ni yenye kupenda mazuri ya kidunia. Nafsi hii ikisogelewa sogelewa na Iblis kwa ajili ya kukupoteza na kukutamanisha yaliyokuwa mazuri ya mbele ya macho yako, wakati yaliokuwa mazuri ya kwa akhera uyaoni kwa macho, unaona kwa moyo, moyo qalbun salim. Kwa hivyo nafsi mara nyingi inakwenda kinyume. Inna nafsa la ammaratu, la ammaratu, mim shadda lam chini kwa kutia na inna mwanzo, inna nafsa la ammaratu bisu, hakika nafsi inaamrisha, inamwamrisha mtu binadamu aende kwenye maovu nafsi. Kwa hivyo nafsi inaenda kinyume kinyume nayo, uwe katika wenye kufuata nafsi lawama. Umefanya jambo kwa kukosea bila kukusudia, unailaumu nafsi yako kwa kufanya hivi. Kama utajaribu kuwa hivi kwa kila ukijitahidi na kujirakibisha na kujirakibisha, mpaka utakuwa miongoni wenye kuitwa siku hiyo, ya ayatuha nafsi mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi ewe nafsi iliyotulia ikafuata haki, ikapinga matamanio, ikatekeleza maamrisho, ikamtii Mwenyezi Mungu, ikamuogopa, ikamnyenyekevu kwake. Nafsi ile mpaka inaondoka na maliza kwa kauli la ilaha illa Allah. Nafsi ile itaambiwa siku hiyo, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Allah subhanahu wa ta'ala anaihutubia nafsi, nafsi mutmainna iliyotulia ikatekeleza, iliyotulia ikatekeleza, ikaongoka, ikaenda kinyume na hawa nafsi yake. Na hii ni ibada, kufuata hawa ni ibada. Naam, kwa sababu ukielekea kwenye kuendekeza nafsi utafanya mambo mengi, na kwa kama kwamba ndio ibada. Kwa aya imekuja kwa ajili ya wale wenye kufuata nafsi, ndio wanakuwa wengi, wanakuwa katika shirki na katika upotofu, na wanadhulumu wenzao.
Sasa maneno kama haya ya Umar ibn Abdul Aziz anasema, la takun mimman yatba'u alhaqa idha wafaqa hawahu, pindipo kuna haki inakubaliana na yale matamanio yako unavyopenda wewe iwe mambo yawe. Kwa hivyo hapo inakuwa unakuwa shadidi katika kuifuata haki. Ikiwa nafsi inapenda jambo na jambo lenyewe la haki, basi nafsi mtu yule anakuwa anashikilia kweli kweli, yuko pamoja na haki. Yatba'u alhaqa idha wafaqa, ikiwa inakwenda sambamba na hawahu na matamanio yake. Tayib, upande wa pili, wa yukhalifuhu, na anakwenda kinyume na haki. Yukhalifu alhaq wakati gani? Idha khalafa hawahu, ikiwa kuna jambo yeye halipendi wala halitaki kusikia. Sasa hapo atatafutia kila kipengele cha kutoka nje ya haki, kwa sababu na udhuru za kila aina, na mhali nafsi yake ndani inamwambia la, hivyo kinyume, lakini ataipangia na shetani anamsaidia. Kwa hivyo mpaka atapinga. Kwa nini? Kwa sababu ile haipendezi kwake katika nafsi yake. Sasa aina watu hawa ndio wenye kupotea, wenye kupotea siku zote, kama alivyosema sijui Imam gani kwamba kila nafsi ikikwambia jambo wewe fanya kinyume nacho. Ili nini? Kwa sababu nafsi haikwambii jambo la kupendeza, ila ukiweza kuicontrol. Ukishaanza kucontrol pale itakaa kimya, wala haitoi rai. Rai yako kwenye akili yako, kwenye akili yako iliyojaa imani ni Mwenyezi Mungu akaipamba, akaipamba imani ile, moyo ule, akaipamba imani katika nyoyo zenu, kama ilivyokuja katika aya, nyinyi nafsi zenu zinakuamrisheni mambo mengi sana, na ujue alamu anna fikum rasulullah, mjue kwamba wanaambiwa masahaba kwamba pamoja na nyinyi yupo Rasulullah. Mambo mengi mnatamani kwa nafsi zenu mnataka, law yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'anittum, angelikuwa na kutiini na kukusikilizeni kile mnachotaka, sasa haya haya, fanya fanya, kathiri min al-amri, mengi katika mambo yenu, la'anittum, mngelipata muanaa, tabu na shida. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman, Mwenyezi Mungu ameipendeza imani katika nyoyo zenu. Hababa ilaykum, amekufanyeni mpende imani, amefanya nyoyo zenu ziwe zinakubali imani na kwenda sambamba na matamanio yenu. Hababa ilaykum iman wazayyanahu fi qulubikum, akaipamba na kuitengeneza katika nyoyo zenu. Utaona nyoyo hizi salim, nyoyo safi, imani tupu ndani yake. Wahababa ilaykum iman wazayyana, hababa ilaykum iman wazayyanahu fi qulubikum wakaraha ilaykum al-kufr wal-fusuq wal-isyan, amejahalia nyinyi mkirihi, mchukie kufr na fisq, uchafu, mambo maovu, wal-isyan, na kumwasi Mwenyezi Mungu, hampendi kabisa kumwasi Mwenyezi Mungu. Hawa ulaika humur rashidun. Allahumma ij'alna min ar-rashidin, Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Mwenyezi Mungu atuongoze katika ashabu rushd, watu wenye kupata uongofu inshallah. Na hii haiji vivi ila upate fadhila za Allah, fadla min Allah wa ni'ma, wa bimaana wa ni'ma min Allah, fadla min Allah ni'ma, wallahu azizun hakim. Kwa hivyo hapa kwa mujibu wa kauli ya Umar ibn Abdul Aziz, khalifa kama wanavyosema khalifa watano walioongoka khulafa rashidin, Abu Bakar, Umar na Uthman, Ali na Umar ibn Abdul Aziz. Wengine wakasema kwa nini Al-Hasan ibn Ali asitiwe katika makhulafa rashidin? Kwa nini? Kwa sababu yeye ati kwa sababu kakaa miezi 6 tu katika hukumu. Mwaka 40 Hijri alipokufa Sayyidina Ali, alipouliwa, akashika mwanae Al-Hasan, mwanae mkubwa wa pili, mdogo anaitwa nani? Al-Hussein. Al-Hasan akashika ukhalifa, kakaa miezi 6 tu, akatanazal na ukhalifa, akampa Muawiya ibn Abi Sufyan, ili ile bushra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kauli aliyotanabba aliyosema Kwamba huyu mtoto wangu huyu atafanya jambo kubwa la kupatanisha makundi mawili siku moja, makundi mawili makubwa, ataifanya kazi kubwa ya kupatanisha. Yani hii kheri kubwa ataifanya huyu mtoto mdogo mnamuona. Mambo hayo Mtume sasa anasema kuhusu huyu Al-Hasan, na alipokuja akashika ukhalifa, makundi mawili yamshagawika baina kundi la Saidina Ali na kundi la Muawiya ibn Abi Sufyan. Vita vikapigana katika Siffin mwaka 30 na ngapi, 9 Hijri, 36 Hijri, ikawa hawasikizani, wamegawika makundi mawili makubwa. Kundi hasa walikuwa sehemu za Sham na sehemu za kule mbali, wote walikuwa chini ya nini? Chini ya governor. Alikuwa governor aliyowekwa na Uthman ibn Ali, huyu Muawiya ibn Abi Sufyan, akaendelea nayo kwa miaka 20, yeye ni governor wa Kiislamu. Kwa hivyo alwali anaitwa. Ikawa makundi haya mawili yanagombana. Saidina Ali akaambia Muawiya, njoo chukua ukhalifa, chukua ukhalifa unakuwa ukitaka, haya basi, lakini shurti zangu hizi 1 2 3 4 5. Akapanga shurti zake, akatanazal, wakakusanyika watu. Mwaka 40 Hijri ulikuwa unaitwa Amul Jamaa, Am aljamaa, mwaka wa nini? Wa kukusanyika makundi ya Kiislamu. Hapo watu wakakumbuka ile bushra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobashiri kwamba nini, huyu mtoto wangu atapatanisha makundi mawili makubwa. Subhanallah, bushra nyingi kabashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu zinatokezea kama alivyosema kuhusu Ammar ibn Yasir, walipokuwa wanajenga msikiti ulimwangukia ukuta akaanguka, nafikiri kazimia. Watu wakasema Ammar amekufa, Ammar ibn Yasir amekufa. Akaambia la, hajafa. Sataktuluhu alfi'atu albaghiya, sataktuluhu alfi'atu albaghiya, watamua lile kundi la uovu. Albaghiya yabghi, yani wanafanya nini? Wanakwenda kinyume na maamrisho, kwa hivyo wanafanya dhulma. Kundi lililodhulumu katika Waislamu, kundi hilo ndio litakalomua. Na alipofika kupambana kikosi cha Saidina Ali na kikosi cha Muawiya ibn Abi Sufyan, Saidina Ali mshika bendera mbele alikuwa huyo Ammar ibn Yasir, anasemekana miaka 90 tena, umri mtu mzima tena. Na katika kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ammar mtu mzima mpaka miaka 30 inapita ndio anakufa Saidina Ali, lakini kabla ya kufa miaka 20 na baada ya kufa kwa Mtume, na mbali umri wake ulikuwa kabla. Kwa hivyo wanasema kwamba alikuwa miaka 90, wanaweza kuwa akali hapo, yeye ndio mshika bendera. Sasa katika kupambana kikosi cha Saidina Ali na kikosi cha Muawiya ndio akauliwa pale. Akakumbuka ile bushra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hajafa, ukuta huu ulimwangukia kwa kujenga. Kwanza wameingia Madina wajenga msikiti Akaambia la, hatakufa huyo, atakufa. Sataktuluhu alfi'atu albaghiya, sura mbele atakuja kuliwa na nini? Kundi lenye kufanya dhulma. Hapo tena watu alipouliwa katika vita vile, nafikiri maarakati Siffin, leo mwaka 36 Hijri, akiwa katika kikosi cha Saidina Ali, yeye nani tunasema Ammar ibn Yasir, ambao baba yake na mamake wameuliwa na Abu Jahil katika mwanzo mwanzo waliosilimu. Yasir kauliwa babake na mamake ameuliwa. Huyo Ammar babake na mamake wote mashahidi. Babake Yasir katika waliouliwa mwanzo, katika mwanzo ulipoanza Uislamu kauliwa na Abu Jahil, na mamake ni mtu wa mwanzo kuuliwa kabla mumewe Yasir ambao ni babake nani. Wote wawili baba na mama wameuliwa kwa sababu walikuwa watumwa kwa Makureishi. Na kwa hivyo Bibi Sumaya binti al-Khayyat, Ummu Ammar anaitwa, mtu wa mwanzo katika mashahidi kufa katika Uislamu, huyu bibi Ummu Ammar Sumaya, awal shahida fi Islam. Kwa hivyo na yeye akapata shahada baadaye katika vita hivi. Alipouliwa akasema yeye kundi la Muawiya ndio kundi la fi'atul baghiya, kundi lenye kudhulumu. Lakini basi tujue kwamba kundi lenye kudhulumu halijatoka katika Uislamu. Kundi lenye kudhulumu halijatoka katika Uislamu, bado katika Uislamu.
Na dalili katika surati Al-Hujurat tunasoma wa in taifatani min almu'minina qatatalu faaslihu bainahuma, pindipo makundi mawili katika makundi ya Kiislamu yanapopigana, lije kundi kubwa la watu wengi lisuluhishe baina yao makundi mawili. Bila shaka mmoja atafata haki, mmoja atajaribu kudhulumu zaidi. Fa in baghat, ndio hii sataktulu fi'atu albaghiya, fa in baghat, ikiendelea kudhulumu, fa in taifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, pilipo kundi moja likaendelea kudhulumu juu ya kundi jingine kwa kujionea na nguvu kwa sababu ya matamanio hawa tena dunia, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, pigeni vita sasa nyinyi nyote wanaokwenda kutaka kudhulumu, hata tafia ila amrillah, mpaka irudi katika amri ya Mwenyezi Mungu. Fa in faat, likisharudi, fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu, sulhisheni kwa uadilifu na muendelee kutumia al-adl uadilifu katika aslihu. Inna Allah yuhibbu al-muqsitin, anapenda wenye kufanya uadilifu. Innama al-mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Faaslihu baina akhawaykum la'allakum turhamun, suluhisheni baina ndugu zenu hasa mkapata rehma. Rehma zinashuka kwa wingi pindipo sulhu inapofanyika, na yule mtu yote anainuka anaweza kuikata itikafu kwa ajili ya kwenda kusuluhisha watu waliogombana katika mambo yenye kuchukua thawabu kubwa kabisa. As-sulhu dhat al-bain, kusuluhisha makundi mawili yanapogombana, watu wawili wanapogombana. Kwa hivyo aya hii dalili ya kuonesha kwamba yoyote anayetoka katika Uislamu katika njia ya dhulma, lakini bado katika kauli la ilaha illa Allah, akaonea kundi jingine, hajatoka katika Uislamu, fa aslihu, suluhisheni. Halafu baadaye hata tafia ila amri, mpaka irudi katika amri Allah. Na ikisharudi usuluhisheni. Haya, kaeni kitako, mikutano kila siku mpaka mfikie solution ya kupatanisha pasitokeze ugomvi tena. Kwa hivyo tukitizama kwamba hii inataka uadilifu hali ya juu. Kwa maneno haya aliyosema haya, yatba'u al-haq idha wafaqa hawa, kwa sababu nafsi yake inapenda anaifuata, kwa sababu wayukhalifu, anakwenda kinyume, idha khalafa hawa, pindipo jambo lile linakwenda kinyume na kile anachokitamani. Kwa hivyo unachokitamani wewe popote unapotaka kusuluhisha baina ya makundi, yule aliyokuwa wako unampendelea. Mara nyingi inakuwa hivi, ndugu yako, babako, kakako, jirani yako, sahibi yako, yule mwingine utafuta kila njia za kupamba zile points za huyu ili nini zionyeshe kwamba zina haki, kumbe kinyume. Kwa hivyo ukifanya jambo hilo unakwenda kinyume. Na Saidina Ali alipotumwa akachukua funguo kwa yule mwenye funguo wa Kaaba ili wafungue wavunje masanamu ndani. Alipokwenda kuchukua kwa nguvu, akaja nao akaambia, Rasulullah, hii kazi imekwisha, ufunguo tunataka kukaa nao sisi. Yeye na ami yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wao kazi yao ilikuwa kuwapa watu maji, siqayatul hajj, watu mahujaji wanapokuja wanapa. Na wale walikuwa Bani Abdidar nafikiri, wao ni kazi yao nini? Kushika funguo za Kaaba, na mpaka hivi sasa, mpaka siku ya Kiyama. Akasema tupe sisi kazi hii ije katika familia yetu ndio hawana kuja tuwe katika sisi watoto wa Mtume, mimi Hasan Ali na huyu ami yao Al-Abbas, iwe katika mikono yao. Heshima kubwa hiyo. Sadanatul Kaaba, wenye kuhudumia Al-Kaaba na kuchukua vyeo vya kazi zile, heshima zao kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hili jambo lilikuwa toka kabla Uislamu, karne za nyuma kabla Uislamu walikuwa jambo hili wameshalipanga, kila mmoja waligawiana yale makazi mpaka siku za nini za wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia tuachie sisi funguo tukae nao. Kwani wamewahi hata kumaliza, chuma kikateremka. Aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu hakika nakuamrisheni mrejeshe amana kwa watu wake.
Warejesheni wenyewe amana zao. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi. Ndio haya sasa tuliokuja tukielezea. Na pindipo unapohukumu baina watu, an tahkumu bil-adli, muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, jambo kubwa sana hiyo neema, chukua maana yake. Hakika Allah neema kubwa anakupeni mawaidha kama haya, yaidhukum bihi. Inna Allaha kana samian basira, anasikia yote, anayeona yote. Fanyeni mnavyotaka, amri imeshashuka. Kwa hivyo kufuata matamanio ya nafsi kunaelekea kwenye fasadi, kufanya fasadi katika jamii, kufanya fasadi katika jamii. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akapiga mfano mkubwa sana kuhusu jambo hili. Akasema nini katika aya nyingine? Akasema walau ittabaa alhaqu ahwaahum alhawa, walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadat as-samawati wal ardh wa man fihinna. Lau pindipo Allah angelifuata matamanio yao wanayotaka, basi ungeliharibika na kufisidika mbingu zote na ardhi na vilivyokuwa ndani yake. Kwa hivyo kipande hichi cha aya kinaonyesha umuhimu kwamba nenda kinyume na hawaka, usifuate hawa. Nafsi inakuongoza katika pabaya, halafu tena utafute vipi niliyotaka kutoka katika makosa uliyofanya. Kama Bibi Zulekha akasema, wama ubari'u nafsi, sijitoe kwamba mimi simo, sijafanya kosa, nimefanya kosa. Na ajue Yusuf ndio kataka kumharibia life yake, lakini Mwenyezi Mungu kamlinda. Naam, mimi ndio nilofanya. Sasa hivi ndio haki, alana hashasal haq, sasa hivi haki ishadhihiri, haki ishadhihiri, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingelikuwa mimi ndio Yusuf, basi yule mtu alipokuja Yusuf anataka kujua ndoto hii vipi, na akamwambia twende mimi nipeleke mwenyewe, ndio kusema mbele ya mfalme mwenyewe, akamwambia ndoto hiyo maana kadha kadha, nenda kaambia. Hajataja kitu kutoka. Alipokuja haya mfalme anataka utoke, ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, kuhusu wale wanawake walio katika mikono nilipokuwa nikipita pale, yule bibi Zulekha alipowapa visu wakajikata kwa uzuri wa Yusuf. Kaulize jambo hilo kwanza, ili nitoka muazzazan mukarrama, natoka na heshima yangu, sio kwamba basi kasamehewa katolewa, kaonekana kwa dhulumiwa kwa jela, katoka heshima yake, au sio? Sasa subhanallah, tazama mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo akasema bibi, ma ubari'u nafsi inna nafsa la amara bisu, siwezi kuitoa katika makosa, nafsi yangu imefanya makosa hakika. Nafsi inaamrisha mtu kufanya maovu. Kwa hivyo yaktafi hina, inatosha kwa haya tulizungumza katika maneno haya ya kauli ya Umar ibn Abdul Aziz ya kwamba anasema la takun, usiwe miongoni mwa mimman yatba'u alhaqa idha wafaqa hawahu, anayefuata haki inapokuwa ile haki anayependa moyo wake unapenda, wa yukhalifu idha khalafa hawa, anakwenda kinyume nayo haki, anakuipinga haki pindipo kwa moyo haupendi jambo lile. La, alhaqi haqi fuate tu, alhaqu ahaqu an yuttaba, haki lazima ifuatwe tu. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.